Mmenyeshewa na mvua wakati mmeshinda.
Tarehe 11 Januari mwaka 1998, ana miaka 24, anavaa kiatu namba 6, anaitwa Feisal Toto. Kombe la dunia limekosa ladha kwa sababu hakuna namba 10 kama Feisal. Ligi kuu Tanzania bora, MVP wa msimu huu ni Feisal Toto, ambaye tumesema katika nchi hii hakuna namba 10, ana goli 5, ana assist 2. Hakuna cha chama, hakuna cha nani. Huyu maana yake ndo atatubeba katika msimu huu. Ligi kuu Tanzania bora ambayo inapigwa brand kubwa kwa Feisal Toto. Umeelewa ndugu yangu?
Kwani shabiki maiki nyingi.
Na hii tunaendelea, tumesema katika nchi hii. Mechi ilikuwa ngumu ni hii hapa. Wamewekewa milioni 20, wametapika hadharani. Tulisema iwe mvua, iwe jua, ni lazima wafe na amekufa. Tunaenda Ruanga. Namungo, msimu uliopita mlipata sare. Msimu huu tunaenda kumalizana na nyie. Asubuhi, asubuhi kabisa. Hiyo ndio nimesema bwana, pila upako mzee baba.
Pira nini?
Pila Mwamposa pasi upako.
Sasa hebu niambie kwanza, umeshuhudia pira la namna gani siku hii ya leo?
Nakwambia hivi, pia Mwamposa pasi upako, pasi chenga zile pale mweziona kama za kochi nene.
Ukiwa na maana gani?
Gaza, umeliona ile pira mzee limebarikiwa. Wamebana wameachia. Tulisema wakija wakuja kwa rudi nyuma. Kwa Yanga hii kurudi nyuma maana yake inakupasua. Katika duniani timu ambayo inaweza kupishana na Yanga ni Man City tu. Lakini hizi timu ndogo ndogo ukija kutubana si, unajua utaachia tu. Tutakupeleka msuko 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 mpaka utasema. Wamesema wewe umeona toka lini magereza akaenda kulinda watu. Kazi ya magereza kulinda wafungwa. Wewe unakuja kucheza na watu maana yake nini? Na nimesema msimu huu hawa na Coast wasiposhuka hawashuki tena. Haiwezekani timu kubwa kama Yanga
Washukeje wakati wanafanya vizuri na wao?
hawa wanafanya vizuri. Yaani kuna unajua kwa sababu gani?
Tumeona pira waliocheza leo.
Kuna watu ambao wamewasaidia na wao wenyewe wamesaidiwa na ile milioni 20. Tunasema hivi, hizo milioni 20 mtazitapika, haiwezekani. Mnacheza alafu mnarudi nyuma. Sisi nataka tupate ladha. Tumeipa shilingi 10,000 tupate ladha. Watu wanarudi nyuma muda wote, wanajidondosha. Huyu maana yake ndio nini wanajidondosha? Hawana tofauti na Arabu Club African. Na sisi tumesema hawa Prison ya msimu huu kwa sababu hawana nidhamu, watashuka. Haiwezekani na Yanga yetu muda wote unarudi nyuma. Unarudi nyuma sisi.
Sawa, licha kuondoka na alama tatu, niambie kuhusiana na performance ya wachezaji ambao imekufurahisha siku hii ya leo. Yupi amekukosha sana?
Mama, mimi nipe tano. Nipe tano kwanza.
Tano ni hizi hapa. Sasa hiyo unaweka ujazo.
Anaitwa Wakili Msomi, Wakili Msomi Bernard Morrison, jezi namba 3 mgongoni 33.
Kwa hiyo mtamani aanze leo.
Kuda. Yule mimi nakwambia kusema kweli, duniani kama ambao anatoa upako, yule maana yake tunataka tumpe upako. Kama tunatoa cheo, yule pale ndo anaitwa General, sio yule mwingine. General hujaenda hata depo. Yaani General hujaenda hata depo. Yaani mtu ambaye ana akili, ana mwanzo.
Meraya na magoli 10 General.
Kopi ya magoli ya tumbo mzee baba, magoli ya penalti. Wewe umeona hapa General Kitambi anapokutana na Naomi inakuwaje? Mimi nakwambia hivi, Morrison kwa ni wakili msomi. Hapo akafungua ule mpira kabisa, tumeona. Walikuwa na bana ameachia. Yeye ndo amekuja kumaliza hii mechi. Ndio ule Kaze bwana. Huyo ndo Barcelona. Kaze wa Barcelona ndo yule.
Kaza Barcelona.
Cedric Kaze wa Barcelona ndo yule pale. Sio umeelewa?
Kwa hiyo leo tunambatiza, tunamuita Cedric Kaze wa Barcelona.
Mimi na raha ndugu yangu. Wa Barcelona. Mimi nakwambia kweli mimi ndugu yangu. Mimi na raha ujue. Nyumbani na sembe kilo 50. Umeelewa? Nyumbani na sembe kilo na uhakika kula mgwe.
Una uhakika wa kula ugali.
Hapa kuna simu na GB 3. Umeelewa? Na jana ex wangu kapula simu.
Hebu subiri kwanza, Janet wako?
Nakwambia hivi, nyumbani na sembe kilo 5 ambao nakaa kula. Hapa kuna simu yangu na GB 3 na uhakika huo. Na hizo kwa ajili ya kudownload kuangalia Feisal.
GB 3 au unafanyia nini hiyo?
Alafu tena kwa ex wangu jana kapula na simu. Kuna mtu analala kama mimi.
Wewe una furaha, yaani umefurahi kwamba ex wako kuporwa simu.
Kwanza kapula simu na unbeaten, naongoza ligi, umeipata? Yani umesikia? Na unbeaten, naongoza ligi, umesikia? Napiga mpira mwingi na leo nimeshinda, umeelewa? Na ex wangu hapo la simu. Mimi sasa mtu gani?
Sawa, ex wako kuporwa simu inawezekana ikawa ni furaha kubwa sana kwako wewe. Nimeona pia hii Invisible Unbeaten 49 ambayo imeadhimishwa siku hii ya leo.
Yes.
Hebu niambie, umeshuhudia sherehe za namna gani siku hii ya leo?
Kwani natakiwa ufahamu kitu kimoja. Hii ndio maana Invisible ambao tunasema aweza kuzuilika na kadhalika. Tumesema kitu kimoja, tumeweka rekodi duniani. Unatakiwa ufahamu, hii ni mechi ya 24 tukiwa nyumbani, uwanja nyumbani. Hatujafungwa, tunatengeneza rekodi nyingine unbeaten. Mechi 24 tukiwa nyumbani hapa hatujafungwa. Tunaweka rekodi nyingine. Tuna mechi 6 na mtani hajatufunga. Tunataka tuweke rekodi mbili. Unbeaten 49 tushafika na Arsenal, mimi na Arsenal level 1. Sasa hivi nataka hii mechi ya 24. Tunataka tuweke mechi ya 53 tukiwa nyumbani, aza nyumbani. Hatujafungwa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni mechi ya 24.
Tuje sasa kwenye swali langu.
Na mechi dadake.
Zilikuwa sherehe za namna gani?
Kwanza mimi nakwambia hivi, huyu nani anaitwa Alikamwe? Alikamwe.
Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe.
Anaitwa meneja wa kidunia, meneja wa Katari.
Bwana
meneja msomi, meneja mwembamba, meneja kijana kama mimi. Umesikia? Amesema hivi hii ni 49. Umepata? Na umesikia? Hii 49, si ndio? Na mimi Miogo!
nauziwa na kifurushi.
Miogo! Miogo!
Lipeni, lipeni, lipeni. Dada, unakumbuka ilikuwa mingapi? Unakumbuka ilikuwa mingapi?
5.
Leo amegawana ujue Haya, toeni 2500.
2500.
2000 hapa.
Haya, lipeni buku ya.
Weka hela.
Jero ya.
Weka, weka.
Bado buku, bado buku.
Weka hela, weka.
Jero, bado jero. Ah, bado jero. Hiyo hapo.
Miogo, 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 miogo. Sisi ndo wala miogo.
Nyinyi ndio?
Sisi ndo wala miogo, wanaume mwenyewe.
Kifurushi.
Mwanaume wa kweli kula miogo mzee baba. Usile sembe. Mwanaume wa kweli kula miogo.
Asile vipi na wewe umeniambia unaunga kilo 50 nyumbani, asile sembe vipi?
Mimi nakula sembe. Nimekwambia naunga kilo 50 ya miogo. Mwanaume miogo, oye. Mwanaume miogo, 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 miogo. Miogo. Mwalimu, kimerudi. Kimerudi.
Vipi tena?
Kimerudi.
Mwalimu kifimbo.
Kimerudi. Walichukua nimwambia kikirudi mambo yanakuwa sawa. Kimerudi kifimbo. Oye!
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.